E bwana, mambo vipi? Jana ilikuwa ni siku ambayo Queen Darleen alikuwa na maulidi yake na watu wengi waliweza kuhudhuria kwenye maulidi hayo ambayo aliyafanya nyumbani kwake Mbezi. Watu wengi sana waliweza kuhudhuria maulidi hayo, akiwemo pia Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengi wa pale WCB Wasafi. Lakini Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa interview kuhusiana na suala lake naye kuoa, kwa sababu watu wengi wa pale WCB Wasafi wameweza kuoa. Tukiangalia pia Sallam SK naye ameoa kisiri kisiri, tukiangalia pia Ricardo Momo, wakina Romy Jons, wote hao ni watu ambao wameoa, lakini Diamond Platnumz bado hajaoa na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu wamehoji ni kwa nini yeye bado hajaoa, na sio kwamba hana watoto, ana watoto na wanawake wengine alishawahi kuacha. Diamond Platnumz, swali ambalo alilijibu alisema hivi: ana uwezekano mkubwa sana naye kuoa hata kwa mwaka huu unaokuja, kwa sababu pia ana mke mzuri ambaye ni Tanasha, pia ambaye amemzalia mtoto mzuri ambaye ni Nasibu Junior. Kwa hiyo uwezekano wa Tanasha kuolewa na Diamond Platnumz huenda ukafanikiwa, japo hapo nyuma tumeona baadhi ya watu wengi wakiwa na post kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa mtandao ambao unatumika sana ikiwa ni Instagram, wakisema kwamba mwanadada ambaye ni Tanasha Donna basi ameondoka na amerudi kwao Kenya, amemwacha Diamond Platnumz. Na watu wamezoea kwamba Diamond Platnumz anapozaa na mwanamke basi mwisho wa siku anamwacha na anaendelea na maisha yake, anatafuta mwingine tena anazaa naye na vitu kama hizo. Tumeona kitu ambacho kilitokea kwa Zari the Boss Lady, lakini pia ikaja katokea kwa Hamisa Mobetto na hii ambayo ilitaka kutokea kwa mwanadada ambaye ni Tanasha Donna. Watu wengi walikuwa na comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba Diamond Platnumz kuoa sio leo, labda miaka mingine ijayo, kwa sababu pia anahitaji kufanya mziki, japo mziki na ndoa ni vitu viwili tofauti. Ndoa haiwezi kuzuia mziki kuendelea. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe ameweka wazi kwamba hivi karibuni ataoa mwanamke ambaye anampenda, Tanasha Donna, ambaye pia amemzalia mtoto mzuri Naseeb Junior. Una lipi la kuongea kuhusiana na hili? Dondosha comment yako hapo chini, nami nitapita nayo kama kawaida. Lakini pia usisahau kushare kwa wengine, hapo tutakometisha kinoma noma. Na kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, alafu mwisho wa siku bonyeza alama ya kengele ambayo hii itajitokeza, na hapo utakometisha kinoma noma.